Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, taarifa yangu mimi ni mfupi sana, nimeifupisha hii ili kuona kwamba tunagusa yale ambayo umeyatekeleza kwa kipindi chako cha miaka miwili na nusu. Mheshimiwa, nataka niseme kwamba nachukua fursa hii kwa dhati kabisa kukupongeza na kukushukuru kwa niaba ya wanachama wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Hongera sana Dr. Hussein. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Zanzibar, kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na uwepo wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mkoa wetu kuishi kwa amani na utulivu, na sisi sote tunasema tunakushukuru sana. Baada ya kuingia wewe madarakani, amani hii imeendelea kupatikana, inatokana na jina lako kwamba wewe ni mtu mwema. Pili, kwa dhati kabisa napenda kukushukuru na kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa aina ya pekee napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya ya kudumisha muungano, lakini kuendeleza kwa kasi maendeleo katika nchi yetu. Tatu, natoa shukrani zangu za dhati kwa naibu katibu mkuu CCM Zanzibar na viongozi mbalimbali kutoka Zanzibar na wale ambao wametoka hapa Pemba. Kwa aina ya pekee natoa shukrani kwa mwenyekiti wetu mpendwa mkoa wa Kaskazini Pemba, Baba Mbelwa Hamadi Mbelwa, pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na wajumbe wa kamati za siasa mkoa na wilaya zake, pamoja na maeneo yote ambayo mmealikwa hapa katika mkutano wetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa mashirikiano yenu mnayonipa, na Mheshimiwa Rais, nataka nikuthibitishie leo hii kwamba watu hawa ambao unawaona mbele yako na walioko nje, umenileta hapa kusimamia mkoa huu kama kiapo changu kwa mujibu wa katiba, hawatojuta kuongozwa na Ummu Salama. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Zanzibar, hali ya usalama katika mkoa ni shwari na hakuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani katika kipindi chetu chote cha miaka miwili na nusu. Naamini kwamba wewe mwenyewe ni dhahiri kwamba Zanzibar inaendelea vizuri na mikoa yetu yote inaendelea vizuri, lakini nikuthibitishie kwamba na mkoa wetu tuko vizuri sana kama jina la mkuu wako wa mkoa Salama. Hali ya usalama katika hali ya siasa katika mkoa wetu. Hali ya siasa ndani ya mkoa iko vizuri na wananchi wanashirikiana katika shughuli za maendeleo na kijamii bila kujali itikadi zao za vyama vya siasa. Hali ya kiuchumi, wananchi wa mkoa huu wamejikita zaidi katika suala la upandaji wa mwani, uvuvi na zao la karafuu na mazao ya kilimo na biashara, na baadhi yao ni waajiriwa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na SMT. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio makubwa yamepatikana katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba kwa hali ambayo wewe mwenyewe kila mmoja atakuwa ni shahidi kwa yale ambayo umeyafanya katika kipindi hichi, lakini pia ikiwa ni mkakati wa mwaka 2023. Taasisi ya tawala za mikoa, Mheshimiwa, umejenga majengo mawili ya wajasiriamali yamejengwa katika eneo la Tumbe na Kifumbikai. Kwa upande wa Tumbe, Mheshimiwa, huduma zimeanza na eneo lile niseme tu kwamba kila mmoja atakuwa ni shahidi. Sasa hivi limekuwa ni eneo la sikukuu. Mheshimiwa, tunapofanya shughuli zetu zaidi sikukuu, vijana wetu, watoto wetu wote wanakwenda pale, na serikali niseme tu kwamba inaingiza mapato kupitia serikali yetu ya halmashauri ya wilaya Micheweni. Lakini kwa upande wa soko letu lililopo Kifumbikai, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, limekamilika na kila kitu kimeshafanywa. Sasa tunakusubiri wewe tu Mheshimiwa uje tufungulie. Hongera sana. Sekta ya afya, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sekta ya afya umejenga hospitali mbili za wilaya, lakini kimkakati tunaamini kwamba hospitali yetu kesho kutwa tutakuja kuifungua mwezi wa 8, na tunaamini kwamba jengo letu la kimkakati la mwaka 2023 hospitali ya mkoa Kaskazini Pemba itajengwa. Tayari wamekuja wenzetu, walishatuletea michoro, walishakuja kutueleza, na sisi tumesema kwamba tunajipanga ili kuona mambo yote yanakuwa vizuri. Sekta ya maji, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, katika eneo letu la mkoa wa Kaskazini Pemba umechimba visima 10. Visima hivi 4 viko wilaya ya Wete na 6 viko wilaya Micheweni, matangi matatu, moja liko Wete, na tayari Mheshimiwa, hili niseme Mheshimiwa Dimwa, tangi limeshaletwa na kila mmoja nafikiria kwamba tulikuwa na hata. Mheshimiwa, tunakushukuru na tunakupongeza sana. Matangi mawili yamekamilika, lakini niseme na tangi la Raha limeshaletwa. Hongera sana Mheshimiwa Rais.
Katika suala la maji, mkakati wetu kwa mwaka huu 2023, serikali imeelekeza nguvu zake kupitia Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW ambao utalenga maeneo ambayo bado hayajafikia huduma ya maji. Na mimi niseme tu kwamba wale ambao hawajapata maji, mradi huu utawafikishia maji, kila mmoja awe hana tatizo lote la maji. Kupitia ufadhili wa Exim Bank India, mkoa pia Mheshimiwa Rais una matarajio ya mradi huu wa maji ambao utashughulikia maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo huru Micheweni. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima kubwa sana, mradi huu serikali yako iridhie na ibariki ili tuweze kufanikiwa katika mradi huu wa Exim Bank kukamilisha maeneo ambayo nimeyataja hapa. Sekta ya mawasiliano, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ujenzi wa barabara Chake Wete yenye kilomita 22.1 tayari imeanza, usafi umefanyika, fidia imelipwa, lakini pia inaendelea na ujenzi wa barabara wa maeneo huru Micheweni kilomita 2.4 ambayo umeikamilisha wewe mwenyewe na kilomita 13.5 kupitia ZIPA, ambapo tunaamini kwamba kila mmoja anafahamu lengo lake ni kuwawezesha wawekezaji kupita katika maeneo mazuri. Iko katika hatua ya kifusi ngazi ya tatu. Mkakati wa mwaka 2023 barabara za ndani kilomita 81.35 zimeanzishwa kwa hatua ya usafi pamoja na maandalizi ya kufanya mchoro kwa ajili ya barabara hizo na kuanza ujenzi rasmi. Aidha, ujenzi wa bandari ya Shumba umeanza rasmi, Mheshimiwa Rais. Pia itaweza kusaidia kuweza kusafirisha watu kwa usalama kwenda Tanga na Mombasa, ambapo tunasema kwamba hizi ndio eneo jirani kwetu. Kazi ya upembuzi yakinifu ya bandari ya Wete iko tayari imekamilika, hatua za mwisho, na serikali iko katika mchakato wa kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bandari, ambapo Tanzania shilingi bilioni 951 zimetumika kwa ajili ya kazi ya upembuzi yakinifu. CCM oye! Dr. Hussein safi. Kwa upande wa Shumba mjini umeanza kukamilika katika suala la huduma eneo samani. Kwa kazi ya upembuzi yakinifu bandari ya Wete katika hatua za mwisho, na serikali iko katika mchakato wa kutafuta mfadhili kwa ajili ya ujenzi wa bandari. Sekta ya umeme. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tayari eneo letu hili la mkoa wa Kaskazini Pemba maeneo mengi yana umeme, lakini katika kipindi chako kumekuwa na miradi 36 ya usambazaji umeme vijijini umetekelezwa. Miradi 32 imekamilika na miradi minne iko katika hatua ya utekelezaji na imegharimu jumla ya Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 336.06. Jumla ya wananchi 6660 wameunganishiwa umeme huo, Mheshimiwa Rais. Sekta ya viwanda na biashara. Katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, viwanda vitatu vyenye thamani ya Tanzania shilingi bilioni 10.15 vimejengwa mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwemo Amos Industry Limited, Wetecom Limited na kiwanda cha mwani cha Manangwe. Aidha, tani 6446.124 za mwani zimenunuliwa kwa Tanzania shilingi milioni 473,779,100. Sekta ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, jumla ya bilioni 3 milioni 522 na 47,495.2 zimetolewa kwa vikundi mbalimbali kwa wilaya ya Wete na Micheweni. TASAF imetoa jumla ya Tanzania shilingi bilioni 7 milioni 64 laki 218,126 zimelipwa kwa kaya maskini, na nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti kwamba hawa ambao wanapewa fedha hizi wameanzisha vikundi na wanajitegemea. Kusema kweli, lazima tuupongeze kwamba kupambana na umaskini katika sera yetu hii ya upambanaji wa maskini, basi wamefanya kazi nzuri sana TASAF. Lakini na wewe mwenyewe katika kutafuta kura ulikuja kuonana na hawa kaya maskini na ukawaahidi kwamba wale ambao hawajafikiwa watafikiwa, na kuahidi na kueleza leo Mheshimiwa, shehia zote 61 sasa hivi zinalipwa TASAF. Sekta ya uchumi wa buluu bilioni 4 milioni 874.3 zimetumika kwa ajili ya ununuzi wa boti za mwani na vifaa, mashamba ya matango bahari ambayo ni majongoo, mashamba ya kaa tope 14, kiwanda cha mwani, soko la samaki la mchanga la mboga mboga Tumbe, mkopo wa uvuvi wa Tumbe na Shumba mjini, wajasiriamali na uhifadhi wa bahari kwa mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa, sisi tuna rasilimali ya kamba, tuna rasilimali ya kaa, tuna rasilimali ya samaki mbalimbali. Ni kuahidi tu kwenye hili, wewe mwenyewe katika ziara yako ambayo utaifanya ya kiserikali utakuja kujionea. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Zanzibar, mwisho kabisa napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa imani kubwa unayonionyesha mimi pamoja na viongozi wenzangu na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa ujumla. Napenda nikuthibitishie ndani ya sakafu ya moyo wangu fursa ulionipa ya kuhudhuria mafunzo ya semina ya usimamizi wa serikali za mitaa na maendeleo ya uchumi kwa viongozi wa Tanzania Zanzibar iliyoandaliwa na Chuo cha Maafisa Biashara za Kimataifa AIBO chini ya Wizara ya Biashara ya Jamhuri ya Watu wa China katika wilaya ya Shaming, Beijing, China kuanzia tarehe 13 mwezi wa 6 2023 hadi tarehe 26 mwezi wa 6 2023. Mafunzo haya tayari nimeanza kuyafanyia kazi na nakuahidi nitaleta mabadiliko makubwa ya kiutendaji ndani ya mkoa wangu na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa sana, uliponiteua kulikuwa na wananchi pamoja na viongozi walipata wasiwasi mkubwa kwamba mkoa huu haujawahi kuongozwa na mwanamke, lakini Mheshimiwa Dr. Hussein analeta mashaka kuleta kiongozi mwanamke. Nataka nikuthibitishie kuwa na amani, Mheshimiwa Rais, kuwa na amani. Nimekuwa nafanya kazi ile ile ambayo ulinielekeza bila kujali jinsia yangu, na kuahidi mkoa huu nitakukabidhi ukiwa salama kama jina la mkuu wako wa mkoa wa Kaskazini Pemba.